Kijana, I remember you, thank you so much.
Mheshimiwa. Yes.
Yes.
Nimekuja nikuone. Nilikuwa nasikia uko hapa.
Oh,
Nikasema nikuje nikuone kwa mbio sana.
Oh, sawa sawa.
Yes, mheshimiwa. So nilikuwa nasema unajua campaign tulikimbia sana. Tena tukashinda. Ukasema utasaidia vijana na pia utatushikilia mkono.
Vijana milioni 10 tumetenga shilingi bilioni 28 itasaidia nyinyi kupata kazi.
Yes. Yes. Asante sana kiongozi. So sasa hii mamangu ako ni mgonjwa hospitali sana, alipatikana na cancer stage 4. So sasa hii ilikuwa inatakikana pesa at least akimbizwe hospitali kwa sababu daktari alisema eti tukikawia sana anaweza kufa.
Hiyo mambo ya hospitali tumejenga hospitali 450,000, that is level 5 hospitals.
Yes. Anasema mamangu ni mgonjwa.
Sasa hiyo mama yako ni mgonjwa, actually tumetenga shilingi bilioni 10 trillion.
Yeah. Yes.
Yes, itasaidia mambo cha kidogo kidogo cha medicine na kila kitu.
Kazi mzuri sana mheshimiwa. Tunapenda vile unafanya kazi. Vile sasa hii ilikuwa emergency.
Tunafanya kazi.
Yoyote tu kitu yote unaweza kuwa nayo.
Kitu yote nitakuwa nayo. Sasa kijana, sasa itabidi utakuja kwa ofisi yangu.
Ofisi mheshimiwa, mama ni mgonjwa ako kwa nyumba.
Umeona hata hiyo kiwanja iko mbele.
Yes.
Tunataka kujenga hapo hoteli ya sio hoteli, hospitali.
Yes. Oh.
Five star nini?
Five star hospital.
Level 5 hospital.
Oh.
Yes. So come 2027 kama tujafika hii mwaka tunataka tujenge zahanati na level 5 hospitals. Sasa mama yako hatasumbuliwa tena.
Azi ni sahi ni mgonjwa, daktari alisema tu leo kama si leo ni kesho tu apeleke hospitali.
Oh.
Yoyote kitu yote tu uko nayo mheshimiwa.
Ndio nimesema wewe sasa utakuja kwa ofisi yangu leo leo, acha nikutumie ingine kidogo.
Yes. Asante. Asante mheshimiwa.
Sasa ukule nayo madungu hapo chini, sawa?
Asante mheshimiwa.
Namba yako inakuwa
0700 7121.
Okay. Sawa sawa. Sasa kijana.
Yes.
Sasa wacha Nimeweka ya nini, sawa?
Umeweka ngapi mheshimiwa? Mheshimiwa, mamangu ni mgonjwa. Mamangu ni mgonjwa. 50 bob mheshimiwa. Ano tunawapigia kura kila time. Mnatuita tunaenda kwa kampeni.